Yes, kuna hii hapo picha ambayo imezua taharuki ama imezua tafarani baada ya kocha wa Yanga Sead Ramovic kutangazwa rasmi. Sasa kuna hii hapa picha ambayo Yanga waliposafiri kwenda South Africa kwa ajili ya pre-season au vipi bwana? Kuna hii hapa picha ambayo ilipigwa kati ya Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, kocha aliyekuwa kocha wa zamani Miguel Gamondi pamoja na bwana Sead Ramovic ambaye ndiye kocha wa sasa hivi. Na hii aliiposti yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram wiki 8 zilizopita na akaandika respecting others generates respect. Yani ukiwaheshimu wengine basi unajitengenezea heshima pia, au vipi bana? So ni moja kati ya posti ambayo imevamiwa sasa hivi na mashabiki wengi wa soka kutokea Tanzania, au vipi bwana? Lakini wengi wakisema kwamba huyu jamaa ni snitch, au sio? So nitakusomea comment hapa uone vile ambavyo watu wameishambulia hii post mara baada ya Sead Ramovic kutangazwa na klabu ya Yanga kama kocha mkuu wa timu hiyo. Huyu anasema kumbe hii picha ilikuwa na maana kubwa sana ise, Gamondi itakuwa kampigia mwenzie pande. Huyu anasema ubaya ubwela kikulacho kinguoni mwako. Huyu anasema tuliona hii picha leo baada ya Gamondi kuvunjiwa mkataba, gonga like hapo. Okay, huyu anasema rais bana, kumbe alikuwa na plani. Huyu anasema mapema tu hii post itapata comments nyingi balaa. Of course imepata comments nyingi sana kuanzia siku ya jana. Umeelewa vizuri. Anasema welcome to winning team. Huyu anasema kikulacho kinguoni mwako. Huyu anasema kumbe. Huyu anasema kumbe watu sio watu bwana. Huyu anasema kumbe hadi walikutana Yanga Day. Aya bana. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema da, hii picha itazua mengi, imekaa kinafiki sana. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema du, kumbe walikutana. Huyu hapa anasema hata kwenye mahusiano anayekuchukulia bibi wako hatokagi mbali. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kumbe wameanzia mbali. Okay, huyu anasema huyu mwamba tumecheza naye kwenye ligi ya South Africa na kumpiga Kaizer Chiefs. Sisi tulimpiga ila yeye alimpasua Augsburg karibu nyumbani, au vipi bana? Utakumbuka kwenye pre-season kwenye kombe la Toyota of course, yeah. Yanga walimpiga Kaizer Chiefs lakini walifungwa na Augsburg kutokea kule of course ni Ujerumani, lakini huyu jamaa na klabu yake ya Galaxy inaonekana alimpasua Augsburg ambaye Yanga alipigwa na Augsburg, au sio bwana? Huyu anasema kumbe wewe mwamba ni snitch. Amezungumza hivyo kiupande wake. Huyu anasema kumbe ulianza tokea muda kumuingiza mbu kwenye neti. Okay, huyu anasema kumbe ulikuwa unatengeneza njia. Sawa, comment yake ndio hiyo. Huyu anasema kumbe familia. Huyu anasema sisi ni kazi yako. Sisi tunachotaka kazi yako ni kuhakikisha Kolo anapigwa hamsa tena. Amezungumza hivyo. Huyu anasema imekaa kinafiki sana hii picha. Okay, huyu anasema da, ulikuwa unamng'onga Gamondi. Okay, sawa. Huyu anasema ikifika Pasaka nipigwe mawe. Anazungumza nini? Anamaanisha kwamba huyu kocha akifika Pasaka basi apigwe mawe. Kama vile ambavyo Gamondi hajafika Christmas, au sio? Okay. Unasema kweli kikulacho kinguoni mwako. Huyu anasema Watanzania mko wapi? Unasema sura hii sio ngeni mjini. Usibebe mabegi mengi, Pasaka utoboi. Yamezungumza hivyo. Huyu anasema familia. Huyu anasema mchawi wa mafanikio yako hatoki mbali. Okay, huyu anasema kumbe hii picha sawa, yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo. So comment ni nyingi kweli kweli. Toka kocha huyu ametambulishwa mpaka sasa hivi comment zimekuwa ni kibao kweli kweli, kutokana na namna ambavyo hii picha imepigwa. Gamondi Master imesimama katikati, amini kulia ni Engineer Hersi, kushoto ni mwamba anaitwa Sead Ramovic, kocha mkuu wa klabu ya Yanga sasa hivi. Una comment gani kuhusiana na hii hapa picha kwenda viral na hiki ambacho kimezungumzwa kwenye comment za wadau hapa? Lakini jamaa alisema kwamba kuheshimu ina kutengenezea heshima pia. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.